Yes, waligani mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kuna anga la michezo ndani ya Data Sports, ndo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Mimi pamoja naye Godlisten MURO ni mwamba kweli kweli kwenye mathematics ya football, science ya football, bila kusahau historia ya football, pamoja naye anakugongea pia mambo ya saikolojia ya football unapata hapa ikiwa iko full package na sio ya kuungaunga. Godlisten MURO, uko vizuri?
Cisco_Zanetti, niko salama.
Mungu anatia uzima, afya iko tele.
Uzima ni mkubwa sana Cisco, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Na wewe naona mambo ni mazuri.
Sawa.
Koti zinakaa hizo mzee.
Koti zinakaa bwana. Mambo ya shemeji yako haya.
Imebaki kupewa ubalozi tu.
Mambo ya shemeji yako haya bwana.
Ubalozi unauhitaji tu sasa hivi mwanangu.
Ndio, bwana ni Godlisten MURO huyo na yuko vizuri, afya yake iko njema kweli kweli, lakini kabla sijazungumza naye chochote Godlisten MURO, wacha nikupe taarifa njema kweli kweli juu ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha nao mizigo. Piga simu nambari ambayo iko hapo chini ili uweze kusafirisha mzigo wako, uwe ofisini ama nyumbani ama biashara yako yoyote ile, itasafirishwa kwa bei nafuu, lakini itafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka 5. Unasubiria nini bwana? Ni rahisi mno kama nilivyokuambia, chukua maamuzi sasa ili uweze kujionea utofauti. Karibu tukatazame kidogo mawili matatu ndani ya klabu ya Yanga, lakini kuna rekodi ambazo huenda au zifahamu kupitia Godlisten MURO, utakwenda kuzifahamu rasmi kuanzia sasa. Godlisten MURO bana, Young Africans ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara tatu mtawalia.
Naam Cisco. Naam. Tunapigia mstari.
Ndio Aziz Ki ndio top scorer ndani ya kikosi cha Yanga, ana mabao 15.
Naam. Mpaka sasa tulipofikia.
Ndio ukimtazama vizuri Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua bila shida yoyote.
Aha.
Hii ni mihimili mikubwa ndani ya kikosi cha Yanga.
Maingizo mapya ya msimu huu ambao wamechukua ubingwa.
Ndio. Alafu amekuwa mihimili mikubwa ndani ya klabu.
Aha. Ndani ya kikosi usimsahau Yao Kouassi Attohoula na Gwede na Du.
Atohola. Yes. Yes.
Aha.
Lakini kuna mambo nataka tuende tukatazame sasa hivi.
Sawa.
Kuna kitu ambacho kama kizungumzwi kwa ukubwa hivi ni eneo la golikipa katika timu ya Yanga.
Naam. Yeah.
Djigui Diarra amekuwa muhimili mkubwa mno na ziko rekodi nyingi Godlisten MURO huenda tuzifahamu kupitia wewe.
Naam.
Nataka utueleze vizuri nini hasa ambacho nakiona kwake Djigui Diarra na vipi performance yake msimu huu kwa ujumla imekaaje?
Mchezaji wa zamani wa Stade Malien, miongoni mwa vilabu vikubwa nchini Mali.
Ndio. Very sure MURO.
Ukihitaja Mali kwenye ngazi ya timu ya taifa ni giant ya Afrika, yaani ni taifa lalotisha kwenye soka.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini kwa ngazi ya club utazitaja klabu kubwa tatu ambazo zimekuwa bora sana. Kuna wale Athletic Club Joliba ama wajiita Joliba AC.
Ndio. Okay.
Kuna watu wanaitwa AS Real de Bamako, alikuwa na Yanga msimu uliopita kwenye shirikisho.
Lel Bamako, yes. Kuna mwamba mmoja alifukuzwa na Mayele mpaka aliomba kutoka, anaitwa Shepu Gumede.
Yule alikuwa Marumo Gallants yule.
Ah, yes, ni Malumu ya.
Lakini hata Mayele kule Mali aliwafunga Bamako kama unakumbuka.
Yes.
Aliwafunga bao, wao ndo wakaja wakachomoa mwishoni.
Ndio.
Similarly kuna timu sasa inaitwa Stade Malien. Hii ndo imewatoa Djigui Diarra na Sadio Kanouté.
Ndio. Kanuti wa Simba.
Sasa umeongea vizuri kabisa.
Ndio.
Wakati mwingine watu wanakuja kutambua na kuheshimu mchango wa magolikipa mpaka pale ambapo wakafahamu baadhi ya records, wakafahamu baadhi ya moments ambazo timu nzima inaweza kuwa tayari ilikuwa tayari inatoboka, inavuja, lakini kukawa kuna gundi moja tu ambayo inaenda kuziba pale kwenye bati la timu isivuje.
Ndio. Ndio. Yes.
Na of course ni wazi kwenye ligi yetu ukiuliza watu 10 kuhusu ubora wa magolia kwenye ligi yetu, takriban 9 kama sio 8 watakutajia Djigui Diarra.
Ndio.
By the way, yuko la Ayubu Lakred, Aishi Manula amekuwa best.
Yes.
Hakuna Lei Ngumbi Matampi Mkongomani kabisa.
Goalkeeper Coastal Union pia naye Matampi yeye ndo amekuja kwa moto kweli kweli mpaka sasa ukitazama wanatai zile clean sheet.
Yeah, wako sawa 13.
Lakini kuna golikipa kutoka Kagera Sugar anaitwa Bwana Allen Ngeleka Katembua, Mkongomani mwenzake Ley Matampi, one of the best.
Okay. Na mimi kabla hujaendelea, kuna golikipa wangu bora kweli kweli, nikimtazama namuona ni miongoni mwa watu ambao wako makini kweli kweli, Yona Amos.
Yona Amosi kutoka Prisons, timu ambayo imekuwa ikitoa magolikipa bora sana miaka nenda rudi, tangu enzi za kina Ivo Mapunda, enzi za kina Beno Kakolanya, Hussein Abeli kutoka Prison kwenda KMC, kwa sasa Simba.
Yes. Ndio. Kakolanya. Ndio.
Ni miongoni mwa timu bora sana kwenye magoli. Lakini usimsahau John Noble, golikipa Tabora United, ambaye alikuwa bingwa wa ligi kuu Nigeria akiwa na Enyimba, sivyo?
Ndio. Ndio.
Lakini sasa tukirudi kwa Young Africans, mabingwa wa 23 24, probably Djigui Diarra ana chumba chake. Yaani kama utasema kulikuwa kuna vyumba vitano sita ambao lazima nikagonge hodi kuulizia kwa nini chumba hichi kilichangia ubora wa Young Africans.
Okay. Yeah.
Yes, utasema kuna chumba cha viongozi bwana, utamkuta Harris pale, utamkuta GSM na kadhalika.
Yeah.
Kuna chumba nitagonga, kulikuwa kuna chumba cha viungo bwana, hawa wamechangia mabao 40 so far. 43 kwanza, kwa sababu juzi wameshinda na Mtibwa.
Ndio.
Utasema hichi chumba cha viungo bwana kinatisha. Lakini chumba cha magolikipa utamkuta Msheri, utamkuta Metacha, lakini utasema hapa kuna mtu amefanya kazi isiyokuwa ya kawaida msimu huu.
Yes.
Na hapa tunamgusa Djigui Diarra, golikipa bora kwenye michuano ya AFCON, miongoni mwa magolikipa bora. Sio kwamba alikuwa ndio golikipa bora wa mashindano, lakini alifanya kazi kubwa sana na Mali.
Yeah.
Sasa msimu huu kwa haraka haraka, Cisco, ukizigusa pointi 71 za Young Africans kwa michezo yao 27, ukiagusa magoli yao 60 walioyafunga, ukagusa magoli 13 walioruhusu, probably moja kwa moja zile pointi zina uhusiano wa moja kwa moja na golikipa Djigui Diarra.
Ndio. Ndio.
Magoli ya kufungwa yana uhusiano moja kwa moja na golikipa Djigui Diarra. Ukusanyaji wa pointi mechi baada ya mechi ina uhusiano wa moja kwa moja. Michezo 27 wamecheza. Young Africans kapoteza michezo miwili Cisco, Ihefu na Azam.
Ndio. Yeah.
Amesare michezo miwili, Kagera na JKT. Lakini ameshinda michezo 23. Sio kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
So katika michezo 23 ambayo Young Africans ameshinda plus sare ambayo pia unakusanya walau alama moja, unaongelea Yanga hakupoteza kwenye michezo 25 kati ya 27.
Ndio.
Nini maana ya kutopoteza? Kutopoteza mchezo, yes, kunaweza kaanzia na system ya timu namna inavyokaba. Kuanzia upande wa juu kabisa washambuliaji wanavyopress, njoo kwenye mid block hapa, eneo la midfield wanaizuia vipi timu isipate madhara, mpaka kwa defenders ambao hawa ndio wanamscreen, wanamwekea ngao golikipa asifikiwe.
Ndio.
Lakini kuna muda Cisco, na sio tu kuna muda, kila mechi si kwamba kuna ufanisi wa 100% defenders watazuia mpira usifike golini, na ndio maana golikipa anakuwepo kwa ajili ya kuirescue team.
Ndio.
Kwa kuna nyakati ambazo Young Africans pamoja na kuwa bingwa alifikiwa golini tena mara nyingi. Kuna nyakati ambayo Aucho na Ibrahim Bacca walishindwa kuzuia wapinzani kuingia kwenye box na akaleta madhara, lakini akakutana na mtu anaitwa Djigui Diarra. Sasa rekodi zake ukitazama zile clean sheet 13 ambayo amelingana na Ley Ngumbi Matampi zinaweza zikawa zinamaanisha pakubwa sana Cisco, kwa sababu ukigusa clean sheet 13 lazima ujiulize Yanga kwenye michezo yake 27 msimu huu ameondoka na clean sheet ngapi kwa ujumla Young Africans, achana na Diarra, sababu Diarra kuna michezo ya kucheza kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio. Yes.
So katika michezo 27 Young Africans msimu huu, michezo ambayo aliondoka bila kuruhusu bao ni michezo 17 kati ya 27.
Okay. Ndio.
Maana yake utazungumzia ni michezo 10 tu ambayo Young Africans msimu huu kacheza akiruhusu bao, ikiwemo 5-1 na Simba, 2-1 na Simba, 3-2 na Azam, wakafungwa 2-1 na Azam, 2-1 na Ihefu na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Na Azam, yes.
Kwa hiyo kwenye hiyo michezo 17 ambayo Young Africans alicheza bila kuruhusu bao, bila wavu wao kuguswa, akitoka na clean sheet, Diarra kati ya hizo 17 ana clean sheet 13 Cisco.
Ndio. Ndio.
Kwa clean sheet 13 kati ya 17 za Young Africans msimu huu amezikusanya Djigui Diarra.
Na ukitazama Diarra amecheza michezo 21, 20, amecheza michezo 20.
Of course ana michezo michache ukikompare na kwa maana ya magolikipa wengine kwenye vilabu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo utatazama kati ya clean sheet 17 yeye ana clean sheet 13, maana yake clean sheet 4 ndo zimetengenezwa na magolikipa wengine, Msheri pamoja na Metacha.
Wengine na Metacha, yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona performance ya kiasi gani. Sasa nilikuwa natazama kama una clean sheet 13 ndani ya timu yenye clean sheet 17, Kumbuka hapo maana yake ni moja.
Okay. Ndio.
Mechi hizo 13 ambazo Diarra amepata clean sheet, unajua maana yake ni nini? Kuna mechi ambayo hawakushinda, walikwenda sare, lakini timu ikatoka na clean sheet.
Ndio.
Ndio hiyo ya JKT na Kagera, zote walitoka bila bila. Kwa hiyo Yanga alivuna pointi 2.
Okay.
Kwa maana ya kwa Kagera ile sare alivuna 1, kwa JKT sare alivuna 1. Diarra akiwa amekeep clean sheet. Kwa hiyo hapa tunaongelea clean sheet za Yanga zilivyowini pointi kadhaa kwenye hizi 71.
Ndio.
Kwa hiyo utagundua pointi 2 waliziwini kwenye sare, timu ikiwa ina clean sheet.
Yes.
Sasa kama ni hivyo, maana yake inabakia michezo mingine 11, kwa sababu si 13 ya Diarra na clean sheet zake. 11 mingine ambayo Diarra alikuwa langoni akapata clean sheet ni michezo ambayo Young Africans alishinda moja kwa moja, hakusare wala kufungwa. Maana unaongea 11 mara 3 ni 33. 33 Cisco ukajumlisha na 2 za sare utaongelea 35.
Ndio.
Kwa pointi 35 kati ya 71 za msimu huu almost 50%. Kwa sababu 35 mara 2 ni 70, ila pointi ni 71, ni yale yale, ka difference ni kadogo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo utaona nusu ya pointi za Young Africans msimu huu mpaka mechi 27 tulipofika, ambapo pointi ni 71, Diarra amezichangia nusu kwa yeye tu kuwa na clean sheet 13, ambapo kuna sare 2 na ushindi 11 kwenye hiyo michezo ambayo Yanga wametoka na clean sheet.
Ana mchango mkubwa. Ndio.
Jamani, tunaweka wazi, Yanga ameshinda michezo 23 msimu huu, amesare miwili, amefungwa miwili, ila kwenye hiyo 23 clean sheet zake Diarra ziko 13.
Ndio. Okay. 13.
Kwa hiyo tunaangalia kwenye zile clean sheet 13, amepata clean sheet kwenye mechi 2 za sare, hizo ni pointi 2. Ukiplus na mechi 11 ambazo alipata clean sheet lakini timu ikashinda, ambao ni 33, kwa maana 11 mara 3 utagundua ni 33 jumlisha 2 ni 35.
Ambazo Yanga walishinda na timu ikashinda, yes. 35.
Ukigawanya kwa 71 unapata 2 nukta something.
2.
Kwa maana ni kama 0.5 something, kwa maana ni nusu.
Yeah.
Kwa 0.5 times 100 unapata 50%.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa moja kwa moja tuna uwezo wa kusema Diarra ameweza kuikusanyia 50% ya points Young Africans msimu huu kupitia tu zile clean sheet zake.
Ndio.
Maana yake ni kwamba Gamondi kama kuna maeneo anaweza akayasaiti yalikuwa muhimu kwake msimu huu, ni pamoja na usajili bora ambao ulifanyika msimu huu wa kumbakisha Djigui Diarra kwenye kikosi katika madirisha yote mawili ambao yote yangeweza akawa hatari kwa yeye kusalia.
Yeah. Ndio.
Dirisha kubwa la msimu huu ambao ndio ulikuwa kufungua msimu, lakini dirisha dogo pia, kwa sababu kumbuka ndani ya dirisha dogo ndo timu zilikuwa zinapambana kuelekea AFCON.
Yeah. Dirisha dogo pia. Ni kweli.
Kwa hiyo yeye ndani ya madirisha haya mawili kwa kusalia kwake, unaona Young Africans wametangaza ubingwa, clean sheet zake 13 zimekusanya alama takribani 35 kwa Young Africans. What a player! Kwa maana hiyo unaweza ukazungumza miongoni mwa nguzo bora za Young Africans ndani ya hii misimu mitatu kuanzia kwa Nabi mpaka kwa Gamondi, Djigui Diarra, hata ukisema watatu bora, sidhani kama unaweza ukamwacha.
Yes. Okay.
Naam.
Bana, kwako bado unampa nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri ndani ya Yanga, maana toka afike ameendelea kuwa bora zaidi.
Naam. Kabisa Cisco.
Umri wake, kiwango chake bado anahitajika sana na wanayanga.
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Cisco nitakupa hoja moja. Kabla Young Africans haijawa na Diarra, kuna wakati ilikuwa ina haso, ilikuwa na magolikipa tofauti tofauti kina Klaus Kindoki, unakumbuka?
Yes. Yeah.
Kulikuwa kuna Mkenya mmoja anaitwa nani bwana yule?
Alikuwa mrefu hivi bwana Faruk Shikaro, yes.
Faruk Shikalo. Faruk Shikalo. Kuna wakati Metacha akaondoka akaenda Polisi Tanzania.
Beno David Kakolanya pia.
Beno David Kakolanya ambaye alionekana ndo nguzo sana kabla ya kwenda Simba.
Yeah.
Sasa nitakuuliza
Alipita pia bwana mdogo yule Kabwili.
Kabwili, ukimtoa Kabwili kulikuwa kuna kijana kutoka Burundi ambaye ni Mtanzania yuko Mashujaa, Eric Johora ambaye alitoka Geita pia.
Ambaye sasa hivi yeah, Johora, yeah.
Sasa utatazama makipa hawa wote, bado Young Africans ilikuwa ina struggle.
Ndio.
Na asikwambie mtu kushinda ubingwa namba moja uwe na kipa bora.
Yeah.
Yaani uwe tu na mtu ambaye anahakikisha timu yako sio tu kwamba haiconcede, lakini tuna brother nyuma ambaye anatucontrol sisi.
Ni kweli.
Diarra, na leo tumezungumza tu mchango wa moja kwa moja wa namba zake. Kuna siku tutazungumza anavyoiathiri timu, influence yake kwa Jobu na Baka. Kwa nini wanajiamini? Kwa nini mali mguuni kwao ni muhimu?
Okay.
Kwa nini kina Yao Kouassi wako very happy kucheza ndani ya kiwanja?
Ndio.
Kwa nini Aucho ana uhakika Passing ya Diarra kwake ina usalama. Diarra anaweza kuwa ndiyo mchezaji ambaye ana play part kubwa kuliko mchezaji yoyote kwa Young Africans, kwa mimi ninavyomtazama.
Ndio.
Naam.
Na kama ataendelea kubaki kwenye ligi kuu, kwa kumalizia, Godlisten Muro, una mgarantii miaka mingapi au misimu mingapi?
Naam. Uzuri kwa golikipa kama Diarra, kwanza anaonekana ni golikipa anayejitunza. Kwa hiyo maana yake sayansi yake ya namna ambavyo anafahamu tunasemaje, discipline ya mchezo, discipline ya kazi yake.
Ndio.
Lini utasikia Diarra alipata majeraha kutokana labda na tatizo sijui la vyakula, alishindwa kufuata ratiba za mapumziko?
Mtihani ngumu kuisikia.
Lini ulisikia Diarra sijui kakutwa klabu huko? Kwa mfumo wake wa maisha unamsababisha kuwa na consistency, mwendelezo bora.
Yes.
Whether atabakia Yanga or whatever, lakini bado Diarra ni golikipa mwenye misimu mingine mitano sita mbele. Sababu mwangalie tu Lei Ngumbi Matampi, kwa umri wake ni mkubwa kwa Diarra, lakini leo ndo kwanza iko Coastal Union, wako nafasi ya 4.
Yeah. Ni kweli.
Vipi Diarra ambaye anaonekana bado ana misimu hata mitano sita ya kutamba Afrika, whether itaendelea kuwa ni Young Africans? Lakini kwangu mimi kama Young Africans wanakwenda kufanya usajili msimu huu ambao tetesi baadhi tumeanza kuzipiga, usajili wa kwanza tafadhali, nafikiri kwa Diarra bado ni kuendelea kusalia.
Ndio.
Hiyo ndio itakuwa karata dume pekee wanaweza kuwa mbaki nao mkononi.
Ndio.
Naam.
Karata dume pekee ambayo Yanga amebaki nayo mkononi ni ya Djigui Diarra kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo Godlisten Muro anamaliza hivyo. Lakini wakati anamaliza Godlisten Muro, taarifa njema ni kwamba endelea kutengeneza maokoto kwa kuwaona Tan Nice ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapool table mazuri kweli kweli. Weka pool table kwenye biashara yako, wateja wa enjoy na wewe uendelee kutengeneza maokoto zaidi. Pool table bwana zinapatikana kwa bei tofauti tofauti kulingana na mfuko wako, ndivyo ambavyo utapata huduma bora kweli kweli. Njoo kiwandani hapa maeneo ya Mabibo Hosteli, utachagua kile ambacho nafsi yako na roho yako inapenda ili mambo yawe mazuri kweli kweli. Nyakati zote hizi ulikuwa unasikiliza uchambuzi jadidi kweli kweli kutoka kwake Godlisten Muro. Kama nilivyokuambia ni mwalimu wa mathematics by professional, lakini pia ni miongoni mwa wachambuzi hatari kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Mathematics ya football, sayansi ya football, historia ya football, statistics ya football, saikolojia ya football. Hakika hapo ndipo nyumbani kwake. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.